Jeshi la Polisi kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wananchi wa mtaa wa Mzambarauni, kata ya Mwembesongo, manispaa ya Morogoro, wamefanikiwa kuwadhibiti kundi la wananchi ambalo walitaka kuchota mafuta baada ya lori lililobeba mafuta aina ya diesel kupata ajali katika eneo hili. Ikumbuka kuwa katika eneo hili miaka 5 iliyopita ilitokea ajali ya lori la mafuta aina ya petroli, kisha wananchi kuchota mafuta hayo na baadaye lori hilo kulipuka na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 100. Kutoka katika eneo hili, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kaa nyumbani, ghafla wananchi wakanipigia simu kwamba kuna tukio limetokea mtaa wa Mzambarauni hapa ambao karibu na darajani njia ya kwenda Nane Nane. Kwa mimi taharuki niloipata haraka haraka na kuambia kwamba wananchi wapo waliojitokeza kwenda kuchota mafuta. Cha kwanza nikampigia mkuu wa mapolisi mkoa wa Morogoro, nikampa hizi taarifa, akaniambia sawa, nitatuma vijana wangu kwa haraka. Lakini nashukuru Mungu, mkuu wa mapolisi ameitumia hiyo kazi kwa haraka kweli. Dakika chache zilizofuata nikaona maaskari wamefika eneo la tukio na kuanza kuwatimua watu na kuweka salama hadi sasa hivi. Na pia nashukuru jeshi la polisi kwa kutukimbilia kwa haraka haraka, kwa sababu ni muda mchache, miaka michache ilitokea tatizo kama hili ndani ya eneo letu hili, kweli tulipoteza ndugu na majamaa. Na pia natoa rai kwa wananchi kwamba vitu kama hivi tuwe waoga kuvikimbilia, kwamba hizi riziki za siku moja zisababishe kutupoteza maisha yetu. Tuwe tu likitokea ili tuogope. Ni hayo tu ndugu zangu.
Majira ya saa 1:24 tulipata taarifa ya njia ya simu kwamba kuna tukio la ajali ya gari ambayo ilikuwa inahusisha tenka ya mafuta yenye namba za usajili T 257 EAU ambayo ilikuwa imeendeshwa na dereva anaitwa Daniel Mwiruli ikitokea Dar es Salaam kwenda Njombe. Gari hiyo ni umiliki wa kampuni ya Njombe Filling Stations ambayo ilipata ajali ya ni tenka ya mafuta ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 41,000. Ilianguka hapa maeneo ya mtaa Mzambarauni, kata ya Mwembesogwa. Upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji tuweza kufika kwa wakati, tukakuta gari ishaanguka. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kudhibiti tukio hili, kwa maana kwamba kwa sababu tenki limeanguka na mafuta yamemwagika chini, kwa hiyo tukaweza kuzuia lisiweze kuleta madhara zaidi kwa wananchi, au hiyo tabia ya watu wananchi kuchukua mafuta kwenye vyombo vya usafirishaji hususan ya matenka. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, madhara ambayo yametokea mpaka sasa hivi kutokana na hii ajali, kwa upande wa binadamu hakukuwa na kifo ambacho kilitokea, ila ni majeruhi tu ambayo ni ya dereva wa hilo gari ambayo anajulikana kwa jina la Daniel Mwiruli. Ukiachana na majeruhi, upande wa madhara kwenye chombo chenyewe ni uharibifu wa gari yenyewe pamoja na upotevu wa mafuta, idadi ya lita haijafahamika mpaka sasa hizi. Kwa madhara kwa upande wa binadamu ni majeruhi hiyo dereva. Wananchi kuja kuchukua mafuta kwenye ajali kama hizi akiruhusiwi. Kwanza ni hatarishi kwa wenyewe na kitendo cha kiuhalifu. Sasa tunapenda kutoa wito wananchi, wanaposikia ajali kama hizi kwa mafuta kumwagika, wasiwe na tendency kwamba kuchukua vitu na kuweza kubeba mafuta. Imagine kama ingekuwa labda ni petroli au mafuta ambayo yanaweza kalipuka. Kwa hiyo tuna maana kwamba ingesababisha vifo, watu wakapata madhara. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi kwamba kitendo kama hicho ya kuchukua mafuta kwenye hizi tankers ambazo zinaanguka hakitakiwi na ni hatarishi kwa maisha na mali zao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba hiyo tabia iache, na tunaweza kutoa wito na elimu zaidi kwa wananchi kwamba kitendo kinachofanyika ni hatarishi zaidi kwao.